Mbunge wa Nzega Mjini Hussein Bashe. Habari za wakati huu Bwana Hussein Bashe?
Nashukuru ndugu yangu, habari za jioni ni nzuri tu, namshukuru Allah.
Naam, tumeona kwamba katika majadiliano masuala kadhaa yamejitokeza na wabunge mmeonekana kidogo kuguswa zaidi na masuala ya utendaji wa halmashauri ikiwemo halmashauri zenyewe kukosa mapato. Katika hili miaka kadhaa mmekuwa mkirudia rudia, mnadhani kwa mwaka huu kile ambacho mmekieleza kwa serikali kinaweza ikaleta matunda?
Kwanza jambo moja lazima tufahamu kwamba serikali kwa kipindi cha miaka miwili mitatu imekuwa ikifanya reforms mbalimbali, yani ikifanya mabadiliko mbalimbali katika utendaji wake na hasa swala la makusanyo ya mapato na namna ya matumizi ya hizo fedha. Sasa kuna mapato ya fedha ambayo yalikuwa ni vyanzo vya mapato vya halmashauri. Fedha hizi zimehamia kwenda serikali kuu. Hiki kimekuwa ni kilio kikubwa cha muda mrefu kutoka miongoni mwetu wa bunge. Ndani mwetu tumekuwa na mitazamo miwili tofauti. Wapo ambao tunaamini kwamba halmashauri zikiwa na mapato yake ya ndani ina uwezo wa kusukuma shughuli za maendeleo kwa nguvu zaidi, lakini wapo ambao wanaamini kwamba fedha ziende serikali kuu alafu serikali kuu izisambaze kwenda kwenye halmashauri kutokana na vipaumbele na bajeti za halmashauri.
Bashe, umesema
Kwa hiyo hii imekuwa ni
umegusia hilo swala la kwamba halmashauri hazina fungu la kutosheleza, na leo tumemsikia pia waziri wa TAMISEMI anasema lazima halmashauri zote zihakikishe kwamba zinatenga ile 10% kwa vijana, wanawake na walemavu. Unadhani kwa hali ilivyo, hasa ukitolea mfano kule labda Nzega mjini, hili linawezekana huku ukiwa na hicho kilio cha kukosekana kwa vyanzo vya kutosheleza vya mapato?
Kwanza niseme kwamba changamoto ya vyanzo vya mapato katika halmashauri ni changamoto ya muda mrefu na ni changamoto endelevu. Swala la 10% tunatofautiana. Mfano halmashauri ya mji wa Nzega kwa kipindi cha miaka mitatu tumetoa jumla ya milioni 400 kama na 30 ambayo inatokana na mapato yetu ya ndani, zimetumika kwa ajili ya kuwapa vikundi vya kina mama na vijana na walemavu. Sisi tuna bahati kwamba Nzega mjini ni eneo la wafanyabiashara, kwa hiyo halmashauri ina vyanzo vya mapato ambavyo bado tunaweza kuvipata, ingawa tuna changamoto kubwa kwamba mapato ya ndani yanatumika vile vile kuendesha shughuli ambazo zilitakiwa ziletwe ruzuku kutoka serikali kuu. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo inaendelea na ni mjadala mkubwa miongoni mwetu na umekuwa ni hot discussion ndani ya bunge. Sasa nini solution? Solution ni moja tu, kwamba serikali kuu vyanzo vya mapato ilivyovichukua kwenda TRA ambavyo vinatakiwa serikali kuu kuvirudisha katika halmashauri. Sisi kama wabunge wajibu wetu ni kuisimamia serikali kuu kuhakikisha kwamba inazirudisha fedha hizo katika halmashauri. Kwa hiyo hii ni wajibu wetu na sisi tutaendelea kuifanya hii kazi, kuibana serikali na kuitaka iweze kufanya hivyo. Zipo halmashauri ambazo haziwezi kutoa 10%. Zipo halmashauri ambazo hata posho za vikao za madiwani hawawezi kutokana na hali halisi ya halmashauri zenyewe. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa na ninaamini serikali imesikia mjadala wa bunge na wataipatia solution. Namna gani ya kuzisubsidize halmashauri ambazo hazina vyanzo vya mapato vya uhakika.
Kwa nukta chache sana Bashe, umegusia kwamba kuna nyingine ambazo haziwezi na nyingine zinazojimudu. Unadhani kwamba shida ipo kwa hizo halmashauri zenyewe kushindwa kubuni vyanzo vingine vya mapato, ama hakuna vyanzo vingine ambavyo vinaweza vikanusuru halmashauri kupata vyanzo vingine na fedha zaidi za ndani?
Wajua, jambo moja ambalo tufahamu ni kwamba halmashauri inapobuni chanzo chake, mfano tuchukulie majiji kama Dar es Salaam. Property tax ilikuwa ni chanzo muhimu sana kwa majiji kama Dar es Salaam, Mwanza, wapi wapi. Hizi ni Ni halmashauri ambazo zilikuwa zina vyanzo hivyo vimetegemea. Ipo changamoto ya halmashauri yenyewe kutokuwa na uwezo wa kubuni vyanzo vya mapato ambavyo sio kero. Sasa changamoto kubwa inayokabili jamii zetu, lazima tufahamu kwamba Watanzania wengi ni wakulima, ni wafugaji na ni wafanyabiashara ndogo ndogo. Sasa hawa watu wanapokumbwa na matatizo yoyote ya kiuchumi watashindwa kuzipatia halmashauri tozo mbalimbali ambazo wanatarajia. Kwa hiyo kuna vyanzo ambavyo ni stable, mfano property tax, mfano vyanzo ambavyo vinatokana na mauzo ya ardhi, service levy. Hizi ni vyanzo ambavyo ni stable kwa ajili ya halmashauri ambazo zinaweza zikapata service levy. Kuna halmashauri ambazo haziwezi kupata service levy, lakini bado ipo changamoto ya kwa kuwa vyanzo kwenye halmashauri ni ndogo, watendaji wa halmashauri kuabuse watu kutokuwa na uelewa juu ya swala la aina gani ya tozo inatakiwa ilipwe kwenye halmashauri. Mfano, nitolee chanzo kinachoitwa service levy. Kisheria chanzo hiki kinatakiwa kichajiwe kutoka pato ghafi la mfanyabiashara baada ya kutoa VAT na excise duty. Na anaye determine pato ghafi ni TRA. Lakini bahati mbaya katika halmashauri nyingi unakuta kwamba wao watu wa halmashauri wanajikadiria tu, wanaenda kuwatoza watu, inageuka kuwa kero. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi ambazo zinakabili serikali za mitaa ambazo zinahitaji usimamizi na utoaji wa elimu na weledi mkubwa kwa watu wetu katika halmashauri. Lakini ipo changamoto ya watu katika halmashauri kutokubuni vyanzo vya mapato. Kwa hiyo hizi ni changamoto, na mimi naamini kwamba siku zinavyozidi kwenda, serikali inavyofanya reforms, matatizo haya yatakwisha na tutafikia mwelekeo sahihi.
Hussein Bashe, ni kushukuru sana kwa kuweza kuzungumza nasi usiku huu wa leo. Naam, nimekuwa nikizungumza na mbunge wa Nzega Mjini Hussein Bashe kuhusiana na mjadala ambao unaendelea katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI pamoja na Utumishi na Utawala Bora.